Kweli penzi kikohozi halijifichi. Yaani ikiwa mnapendana basi kutakuwa na vichochezi ambavyo vitaonekana tu machoni pa watu. Na leo nitawazungumzia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Watu hawa wamekuwa maarufu sana kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea katika mitandao ya kijamii, yaani Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady. Hivi majuzi Diamond Platnumz alionekana kutua pale South Africa akiwa kuenda kuwaona watoto wake, yani Princess Tiffah na Nillan huko South Africa. Sasa kuna vitu ambavyo vimetokezea, ni vitu ambavyo watu wengi wameweza kushangaa. Why imetokea hivi? Kwani hawa sio wamezaa tu na kuachana. Lakini kutokana na vitu ambavyo vimetokezea, watu wakasema kwamba penzi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kamwe haliwezi kuisha. Kuna video mbalimbali ambazo zimekuwa zikionyesha Zari na Diamond Platnumz wakiwa pamoja, lakini hiyo sio shida, kwani wao ni wazazi. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kuonekana kuvaa koti ambalo koti hilo mwanzoni alionekana kuvaa Zari the Boss Lady. Tunajua South Africa ni baridi, ni baridi kweli kweli. Sasa Diamond Platnumz alienda huko bila kuchukua koti fulani hivi la kujikinga na baridi. Lakini hafla Diamond Platnumz alionekana kuvaa koti la Zari the Boss Lady, koti ambalo lilizua gumzo kwa watu mbali mbali. Watu wengi waliweza kukataa na kusema kwamba koti hilo silo la Zari the Boss Lady, lakini kukawa na picha ambayo inamuonesha Diamond Platnumz amevaa koti kama hilo la Zari the Boss Lady na sio kama ndio lile lile. Zari muda mchache tu naye alionekana kuvaa koti hilo huku akicheka kwa tabasamu kubwa sana na kusema kwamba watu ambao wanapoteza time na kufuatilia penzi lake na Diamond Platnumz wataumia sana. Na hii mtambue kwamba watu wakishazaa kamwe hawawezi kuachana. Hilo limethibitika wazi katika penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwani penzi hilo limeendelea kunoga kila kukicha. Watoto wamempenda sana baba yao baada ya kufika huko South Africa. Zari the Boss Lady hivi juzi kati aliweza kusema kwamba gari ambayo alinunua Diamond Platnumz ni gari ambayo hata yeye aliweza kutoa mawazo ya rangi, gari ambayo ilizua gumzo sana sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya msanii Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kuionyesha gari hiyo machoni pa watu. Je, unahisi mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yameisha ama yanazidi kukolea, yani yanapamba moto? Wawili hao wamekuwa kwa sasa hawafuatiliwi kabisa na watu wa karibu, yani Mama Diamond Platnumz, Uncle Shamte na wengine wengi ambao wamekuwa wakitia maneno kuhusiana na penzi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kuna kipindi cha nyuma Zari the Boss Lady alionekana kutua Tanzania ambapo alikuwa na Diamond Platnumz. Wengi waliweza kushangaa ukaribu mkubwa uliopo kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, jambo ambalo limekuwa likiibua maswali mingi kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kweli na kuamini kwamba mapenzi yao katu hayawezi kuisha kamwe. Penzi la Diamond Platnumz na penzi la Zari the Boss Lady haliwezi kuisha. Kwa sasa Diamond Platnumz kutokana na posti yake ya mwisho aliweza kuposti yupo katika private jet akirudi Tanzania, na leo mapema anaonekana ameshaingia studio akimalizia ngoma ambayo amemshirikisha Vanny Boy aka Chui, ambaye kwa sasa amezua gumzo kutoka na mtoto wa Kajala, ambaye mtoto huyo anajulikana kwa jina la Paula Kajala, penzi ambalo limekuwa midomoni mwa watu kwa siku nyingi tu, mpenzi ambalo hilo ndilo lilisababisha Rayvanny alipelekwa kituo cha polisi na Harmonize kutokana na picha na video mbali mbali ambazo zimekuwa zikiendelea na kuvujishwa na wasanii hao. Rayvanny kwa sasa yupo katika mapenzi na Paula, ambapo Paula amekuwa akimshindanisha yeye na Fahyvanny, ambaye mwanamke huyo siku za zamani alikuwa katika mahusiano na Rayvanny. Kwa sasa mwanamke huyo amekuwa kimya sana baada ya kujidai sana kwamba yeye ni Mtanga, na kawaida ya Watanga huwa hawaachwi bwana. Yaani Mtanga akikupa mapenzi wewe atakuacha, lakini wewe huwezi kumwacha. Lakini jambo la ajabu kwamba mwanamke huyo ameweza kuachwa na Rayvanny, na kwa sasa Rayvanny yuko na mtoto wa Kajala, yani Paula Kajala. Mapenzi yao yamezidi kuwa makubwa. Hivi juzi Rayvanny alikuwa pale Zanzibar akiwa na show kubwa, ambayo show hiyo watu wengi sana wameweza kuiposti, kwani Paula na Rayvanny waliweza kuvaa nguo sare, nguo rangi ya bahari, huku watu wengi wakipenda picha ambayo wamepigwa. Kweli mapenzi yanachekesha. Rayvanny analaumiwa sana kwa vitu ambavyo anavyofanya. Amemtekeleza Fahyma na sasa yuko na Paula. Fahyma alifikia hatua hadi ya kubadili dini kwa penzi la Rayvanny, lakini Rayvanny hakujali. Sasa yuko na Paula. Wewe una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you. Thank you.